Liko na uhai. Haujui sababu ya sisi kufika mahala hapa. Huenda ikawa ni wewe tumekuletea neno lako, huenda ikawa ni wewe tumekuletea suluhisho la maisha yako, huenda ikawa ni wewe Mungu anataka kukuondoa katika hali ambayo unaipitia ikiwa ngumu. Labda Mungu anataka kukuondoa katika Baba anaitafuta na ili akaweze kuiokoa katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na ni mhudumu ndani ya maisha yangu. Nashiriki katika kanisa la Great Mission Evangelistic Ministry, liko hapa opposite to Doforia Kapogo. Umekaribishwa mahala pale, na Baba wabariki na wainue. Amen.
Ametubeba katika mkono wake. Kwa hivyo tunamshukuru. Nataka kupea msichana mmoja, ni msichana mama, lakini ni msichana. Bwana Yesu asifiwe. Na ili aje atusalimie na kutujulisha kama ameokoka ama na hudumu akiwa katika njia gani. Kwa hivyo karibu dada Lucy ama Mr. Lucy, na Yesu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuweka washing.
Haleluya.
Twende weke bank 31 washing.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni njema, tunashukuru Mungu kwa wema wake, kwa uaminifu wake. Haleluya. Ametuhurumia sisi, si kusema sisi ndio wazuri sana. Bwana asifiwe. Si kusema ni sisi ambao tunastahili sana. Bwana asifiwe. Lakini ni huruma zake. Haleluya, ambazo Biblia linasema ya kwamba huruma zake ni mpya kila siku. Bwana asifiwe. Na huruma zake siku ya leo zikawa mpya kwetu, tukaweza kuamka ili tukaweza kulisifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Minister Lucy, nahubiri na kanisa la Great Mission hapa hapa tu kanisa ya Kemore hapo nyuma, na ninashuhudia uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja ningependa kuwahimiza ya kwamba tunapojifunza na Danieli katika Biblia, haleluya. Danieli tukisoma hadithi yake, alitoka Israeli akatekwa kama mateka, lakini kwa ile nchi alienda katika mateka. Bwana asifiwe. Alisimama katika falme nne. Haleluya. Hakunyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuisha. Haleluya.
Amen.
Hakumalizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme walikuja na wakamwacha akinawiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa kwanza akakuja akatawala, Danieli akiwa tu katika ofisi yake. Haleluya. Wa pili akakuja na akamwacha, watatu na wanne. Haleluya.
Amen.
Wote Danieli, hakuna mwenye aligusa Danieli. Nasi jioni ya leo situkiri ya kwamba hakuna kitu hata moja kitakuja ambacho kitatuondoa katika hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mfalme yoyote atakuja atuondoe kwenye misingi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lingine litakuja, iwe ni korona ingine itakuja, iwe ni economy itakuwaje, hakuna kitu ambacho kitatuondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame imara na tukiri ya kwamba vile Danieli alisimama, wafalme wanne wakakuja na wakaenda na wakamwacha, pia nasi tutasimama na watakuja na wataenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukuwa tumesimama.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen, amen, amen. Bwana akubariki, kuonekanie na kutende mema. Uaminifu wa Bwana ni wa milele. Nataka kupea mwimbaji wimbo na ili aweze kumsifu Mungu wake kwa wimbo, na najua Baba atamtenda mema. Kwa hivyo karibu, karibu ndugu yangu, na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu ni mwema, anatupenda na anatulinda, anatuonekania, hutenda mambo makuu kwa watu wake, na kwa hivyo pia tutatendwa makuu tukikaa katika ndani ya Bwana na tukitenda mapenzi ya Mungu, naye Mungu atazidi na kutuonekania. Jiulize, kama wakati kama wa leo Yesu akirudi, je, utakuwa na hali ya kumlaki katika mawinguni? Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu atakapokuja mara ya pili, atakaa katika mawinguni, naye wale watakatifu watamlaki, watakaa katika mawinguni katika miaka 1000, na ufalme wa giza utakuwa umefunguliwa na matatizo, shida na taabu ambazo zimenenwa katika kitabu cha Revelation.
Ndio weka mjinga mjinga.
So wakati huo ndio sasa itaweza kutawala na kutamalaki, na hapo ndio Biblia inatuambia ya kwamba watu watajiokoa katika damu yao. Ni wakati utasema Yesu ni Bwana, Kichwa inaenda. Ukikataa kusema Yesu ni Bwana, utakula na ukunywe, lakini ujue ya kwamba hata ukila na unywe, dakika ya mwisho utaenda jehanamu. Andaa njia zako, tengeneza mapito, naye ukitengeneza mapito, hiyo siku utakuwa tayari umeenda pamoja na Yesu. Kwa hivyo karibu mwimbaji, na Yesu akubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimerudi tena na nimesema YouTube najiita Dominic Monga, na mwingie huko na Mungu atambariki. Hata kama hamjui, nisaidieni tu. Mungu ambariki.
Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo ni Mungu. Ukiomba na kusikia, ni kwa maana ni Mungu ambao husikia maombi ya watu wake. Kwa hivyo nataka kumkaribisha mwimbaji mwingine na ili aweze naye kumletea, na please promote kila moja katika TikTok, mpromote, na najua Baba atawabariki pia. Karibu na Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana, ni mwema, ishara anatenda maajabu. Tunangojea mwenye DJ wetu aweze kuweka hiyo wimbo.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Njĩtagwo Daniel Kamau kana Dani wa Mĩrũthi.
Naitwa Daniel Kamau ama Dan wa Shiba wa Melody.
Ũngĩenda no search Facebook
Ukitaka unaweza search kwa Facebook ukute Dan wa Melody, hata TikTok, hata YouTube, Dan wa Melody.
ũkore Dani wa Mĩrũthi. Ona TikTok no ũkore kuo, ona YouTube no ũkore kuo Dani wa Mĩrũthi. Ndĩ mũini wa kũgoca Ngai na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnginyia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ.
Mimi ni mwimbaji wa kusifu Bwana na ninafurahia Bwana kwa kunifikisha katika hii kijiji,
To hatirĩ kahinda ndikwaria maũndũ maingĩ.
kwa maana hakuna muda, sitaongea mambo mingi.
Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo Kĩrĩma.
Na nataka kuimba wimbo unaitwa Mlima.
Ngai amũrathime mũno gũtũthikĩrĩria.
Baba awabariki sana mkisikiza.
Ndũmĩtwo he arĩa othe makuĩte ngoro, mehe hinya na meyũmĩrĩrie. Ndũrũtige mwena nĩ ndũmĩrĩri ndũmĩtwo nĩ arĩa othe makuĩte ngoro, mehe hinya na meyũmĩrĩrie, tondũ Jehova nĩarokaga.
Mũrata wakwa ndũkanamakio nĩ mathĩna marĩa mothe ũragerera, tondũ Jehova arĩ hamwe nawe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarĩ gĩtũmi. Ũcio nĩ Ngai ndĩrageria kwambata gĩkarema, no nĩndĩramenya atĩ nĩngũtorania. Jehova Ngai nĩekũhe hinya mwerũ. Mũrata wakwa ndũkanamakio nĩ mathĩna marĩa mothe ũragerera, tondũ Jehova arĩ hamwe nawe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarĩ gĩtũmi. Kũrĩ mũndũ ũreũria ĩ, na kaĩ twatũraga o tũiguaga kwĩna kĩrathimo gĩikare hakwa na ndirĩ ndĩrakũmenya reke Ngai. We mũthigari wĩna indo cia mbaara, ũranungunĩtwo ũkĩenda kuiga thĩ, titika indo ciaku na ndũkaige thĩ, tondũ kĩrĩma nĩgũthira kĩrathira. Mũrata wakwa ndũkanamakio nĩ mathĩna marĩa mothe ũragerera, tondũ Jehova arĩ hamwe nawe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarĩ gĩtũmi. We mũthigari wĩna indo cia mbaara, ai ũrakungunĩka ũkĩenda kũiga thĩ, tiga kũiga thĩ. Ona Miriamu akĩoya ndarama, aringa mũrĩmo agoce Jehova, nĩ kũmenya kũrĩa arutĩtwo nĩ Ngai, agĩkena mũno agĩcokia ngatho. Mũrata wakwa ndũkanamakio nĩ mathĩna marĩa mothe ũragerera, tondũ Jehova arĩ hamwe nawe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarĩ gĩtũmi. Ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ kũmenya mũthamaki wa athamaki arĩ na hinya wa kũnyambararia. Ĩni ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ngai amũrathime mũno.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia na yeye muweze kumpromote na kuingia pale TikTok na mfanye kama msearch kama iko amewaambia, na najua Bwana atawabariki na atawatendea mambo makubwa, ni kwa maana uaminifu wake ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vyema na nataka tu waimbaji waweze kutuongoza katika wimbo moja, na katika kutuongoza katika wimbo moja ndio tuweze kusikia neno ya leo, tujue Bwana anataka nini nasi katika siku ya leo. Kwa hivyo waimbaji, karibuni muweze kutuongoza katika wimbo moja. Najua Baba atatubariki kwa sababu uaminifu wake ni wa milele. Karibuni, na najua mtabarikiwa sana na Yesu na atazidi kuwainua na kuonekania.
Wote.
Haleluya. Ameweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ameweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi Tumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwelea Bwana Yesu akaniweka huru. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema kwa sababu ametenda mema. Watu wa biashara katika huu mji wa Fort Jesus, mbarikiwe sana kwa ajili ya kutupea nafasi ya kusikia neno la Mungu kutoka kwetu. Kwa hivyo nataka kusikia mnenaji wa siku ya leo, na najua atatubariki, ni kwa sababu atatumiwa na Mungu. Tumewahi enda sehemu mingi pamoja na yeye, na nimeona Mungu akimtumia katika njia kuu, nimeona akisaidia wengi, na nimeona akinena kulingana na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Pastor Recho. Kanisa letu liko hapa karibu na Dofori ya Kapogo opposite, na tuko chini ya our Bishop Michael Kiroji, na ametupia ruhusa ya kuwa mahali hapa. Kwa hivyo mkituona hapa, sio vile watu wanajitenga na kanisa na wajifanyia kakundi yao ya kwenda mahali kusema wao ndio wahubiri. Sisi tuko na wa bishop na tunashukuru. Kwa hivyo hebu tuamini na tuombe, ni kwa ajili ya neno. Baba wa rehema, tumekuja tena mbele zako. Asante mfalme mkuu wa mbingu na nchi. Tumekusifu Bwana, tumenena mawasia yako Bwana, na hata baba yangu tumekuibia my God. Ni asante ni kwa ajili ya ushuhuda watu wako baba yangu, na hata baba yangu baraka ulizobariki watu wako Mesia. Tazama imefika wakati mwingine Bwana, uweze kusikia kutokana na kwako baba yangu. Tazama mtumishi wako anasimama Jehova, na kuita ukamtumie tu kama chombo mfalme. Wacha kuwe mfereji ufikishiao maji kwa watu walio na kiu Bwana, na wenye kukunywa Jehova mfalme wakaweza kubarikiwa mfalme wa Bwana, na kiu yao ikamalizike kama vile ulimalizia mama Msamaria baba yangu. Mtumie Jehova mfalme upendavyo my God, na pia yeye akinena mawasia yako Jehova, wacha pia ikamsaidia mfalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kopoa kupitia neno Bwana, inua kupitia neno mfalme. Baba yangu inua na uponye Mesia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha tukakuone katika kila sehemu na katika kila jambo baba yangu, tukakuone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asanti, ni kwa maana utajidhihirisha na njia kuu Mesia, na ni katika jina safi la Yesu Kristo na Roho tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Karibu Evangelist, Mungu akubariki na kuonekanie, akujaze na nguvu mpya, sababu yeye ni mwema.
Yesu yu karibu kuja. Jiandae, kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Yote yaliyotabiriwa sasa yametimia. Achana dhambi wewe uokolewe. Yesu yu karibu kuja. Jiandae, kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Yote yaliyotabiriwa sasa yametimia. Achana na dhambi wewe uokolewe. Watu wapenda pesa, wenye kiburi, wapenda anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapenda anasa.
Wewe uliye mahali hapa, nakukaribisha sana jioni ya leo, sababu mapenzi ya Bwana ndiyo huwa napenda kuyatenda. Na ndiposa niko mahali hapa nimesimama, labda hunijui, hata mimi sikujui, lakini siko hapa kwa makosa, niko hapa na lengo la Bwana. Na ndiposa nikakuwekea wimbo hapo kwanza, nikatulia dakika kama nusu dakika, ndio ukasikia kwamba maandiko pia vile inasema siku za mwisho ni hizi. Wale ambao wanajua tuko nyakati gani, hizi ndizo nyakati. Unapoangalia unaona wanabiashara wameanza kufungua biashara, sababu wanajua masaa ya kuuza maziwa, masaa ya kuuza chakula. Wale ambao wanapika chakula jioni wananunuaga hii masaa, nao wamejiandaa ndio wakaweze kuuza, wakaweze kupata pesa, sababu hata wako mahali hapa wanatafuta pesa. Nami niko hapa sijakuja kutafuta pesa, bali nimekuja kutafuta Mungu mwanadamu ambaye amepotea, ambaye njia zake zimeenda kombo na za Mungu, na Mungu anakutafuta sababu anakuwaza mazuri, anakujua jinsi ulivyo. Mwimbaji akaimba akasema, yale yote yalikuwa yametabiriwa, yote yametimizia. Sijui naongezea nini, sijui unagojea filimbi ama unagojea nini, lakini kumbuka siku moja kulikuwa na tajiri na Lazaro, na akasema, laiti unaweza ukanituma. Huyu ni tajiri alikuwa anaongea haya maneno, alikuwa anaomba ruhusa kama anaweza tumana. Mungu atumane aende huko duniani akaambia madugu zake, angalau akaweze kutubu dhambi zao, wakatengeneze njia zao, sababu huku ni kubaya. Naye akamwambia haiwezekani ukatoka huko, sababu huko kwenye umeingia hakuna kutoka. Watu wengi wanafikirianga ukikufa unaweza ukatengeneza njia wakati umeondoka, lakini wakati umefunga macho, wakati umelala, hapo ndipo mwisho wako. Na hiyo njia ingine utakaoanza inakuwaga ni njia mbili, ujichagulie wakati uko hai, ukajua utafuata njia gani, ni njia ya mauti ama ni njia ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Huyu amesimama hapa anaitwa mwinjilisti. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sijakuja kuhubiri kanisa lile ninaloshiriki, lakini nimekuja kunena mapenzi ya Bwana. Yesu akasema ya kwamba mimi huwa natenda mapenzi ya Bwana, natendaga ama nakulaga chakula ambacho ni mapenzi ya Bwana. Alipokuwa amekutana na Msamaria pale kisimani, akamwambia, laiti ungejua yale maji utakunywa hautapata kiu tena. Yale maji nimeleta mahali hapa, hapa Fort Jesus, hapa Ruiru, nimeleta maji ya uzima ambayo ni maji ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa amenituma, na ndiposa nimesimama mbele zako ya kwamba siku hiyo ikifika hautasema hukusikia neno, hautasema hukuambiwa utubu, haukusikia kwamba, hutasema haukusikia kwamba kuna jehanamu na kuna uzima wa milele. Yesu akasema ya kwamba sio mkate tu ambao unakula unaoweza sababisha ukaishi miaka mingi, sio huo mkate unaweza sababisha ukaweze kutajirika, sio huo mkate unaweza ukapata ukaweze kuwa na uzima wa milele, bali ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Na hilo neno ndilo nimekuletea hapa nikiwa kama mwinjilisti ambaye ametumwa. Sikiza haya, sababu niko na ujumbe. Unaweza kuwa unaona nimesimama hapa, haunijui, hata mimi sikujui, lakini kuna mtu ambaye anakujua, ambaye ni Yesu Kristo, na amekuja kukutafuta wewe unayesikia hii sauti, ukaweze kubadilika, ukaingia katika njia za Bwana, sababu Mungu anakuwaza mambo mazuri. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Yeye anakupenda sababu anakujua. Katika udhaifu wako anaweza akaujenga, katika udhaifu wako anaweza akakuinua katika njia tofauti, ukaweze kukula na wafalme, sababu hata sisi wenye tumesimama hapa hatukuwa tumekamilika, na hata sasa hatujakamilika, sababu yule huwa anakamilisha ni Mungu. Safari hii ni ndefu, lakini safari iko na mwisho wake. Wale ambao wanabebwa na nduthi, wale ambao wanabebwa na magari, wale ambao hata pia wanaingia kwa manyumba wanalala, inafika wakati mmoja masaa inaisha, ama wakati unafika unashuka hiyo nduthi, unashuka hiyo gari, hata usingizi unaisha. Asubuhi unaanza kujitayarisha ndio ukaweze kwenda kazi, ukafanya ile kazi ambayo huwa unaenda kufanya, ndio ukapate mapato. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Sikiza haya ndio ujue natoka wapi naenda wapi. Miezi mbili ambayo iliisha, hii maneno nakuambia sio yangu, lakini ni maneno ambayo yalikuja Nafikiri ni Yesu mwenyewe, ni malaika wa Mungu alinena haya maneno. Nilikuwa katika kitanda nimelala, na ilikuwa usiku wa manane. Hapo anga ikafunguka, na ilipofunguka mtu mmoja akatokea pale angani, na usikize haya maneno ndio ukaelewe natoka wapi na ninaenda wapi. Maana siku moja utaambiwa kama vile yule tajiri alisema, situmane wakaenda wakabadilisha njia zao, wakatubu dhambi zao, wakarudia Mungu wetu, sababu sasa tunaangamia hapa. Akawaambia huko chini kuna akina Musa, kuna manabii, kuna wachungaji. Wasipowasikia hao, basi wataangamia kama wewe. Usiposikia hii sauti, wewe unayesikia hii sauti, basi utaangamia kama huyo tajiri. Na sitaki ukae kama Lazaro, sababu Lazaro aliishi maisha ya mateso, maisha ambayo ilikuwa na machungu sana, maisha ya umasikini. Mungu anasema ya kwamba anafurahia wakati watoto wake wanaishi maisha ya baraka, maisha ambayo imekamilika, maisha ambayo yako na uungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Nao akauliza ya kwamba, Petero akauliza, je, sababu tumeacha haya yote tutalipwa na nini? Yesu akawaambia, hapa duniani mtalipwa mara 100 na hata mbinguni mtalipwa mzima wa milele. Akasema ya kwamba Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 3 inasema ya kwamba Yesu, amini amini ya kwamba Yesu akiambia Nicodemus, amini amini ya kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaona uzima wa milele, hauwezi ukaona ule ufalme. Angalia, nimekuja kukuambia ya kwamba kuna ufalme wa mbinguni, kuna ufalme wa jehanamu ambao ni ufalme wa ule mwovu ambaye ni shetani, na kuna ufalme wa mwanadamu. Na ndiposa unaona tunaheshimu wale wanaofanya biashara. Hatuwezi tukawazuilia kufanya biashara, sababu wao wako katika ufalme wa duniani, na lazima tutii sheria za hapa duniani, sababu sheria inasema ya kwamba uheshimu mwenzako. Pale sheria yako imefika, ya mwingine inaanzia hapo. Ukikanyanga njia mbaya hapa, basi tutaonana na wewe, sababu hata dunia kuna sheria zake na hata ufalme kuna sheria zake. Ambaye anayetii zile sheria basi atakuwa amezaliwa mara ya pili, na ukizaliwa mara ya pili wewe utakuwa na uzima wa milele na utakuwa na tele tele ndani yako. Kabla sijaingia katika mwelekeo wa siku ya leo, sababu niko na ujumbe wa mahali hapa. Inaweza kuwa labda sitakuja hapa tena. Inakuwa ni safari ndefu. Mwanadamu anaanza hatua moja akienda hatua nyingine bila kujua, lakini maandiko inasemaga ya kwamba yule roho ambaye ako ndani ya mwanadamu ambaye ni roho wa Mungu, yeye ndiye huwa anamuongoza. Gari haiwezi kuwa na madereva wawili. Nilipokuwa naendesha gari, sikuwa nimekalia steri moja tukiwa wawili, lakini nilikuwa kwa steri moja nikiwa peke yangu. Naye maisha ya mwanadamu inakuwa na steri moja ambaye mwenye anaendesha ni kauli yako ukajiamulie. Nani atakayeendesha hilo gari lako? Ambaye gari lako ni maisha yako. Nani atakayeendesha kama sio Mungu? Basi yule atakayeendesha ni yule muovu, na sipendagi kutaja jina la shetani, sababu shetani yeye wakati unataja shida sana unainua, you are glorifying that problem. Lakini tunapenda kutumia kama vile maandiko inasema ya kwamba yule muovu ambaye ndiye huwa anapoteza wanadamu, wanaenda katika njia ambazo hazipendezi Mungu, nao wao wamekamilika. Wale ambao wanafuata njia za Mungu, hao ndio watakainuka na maisha yao yatabadilika. Hebu tuombe ndio tukaingie katika neno la leo, tukapata mwelekeo wa Mungu, sababu Yesu ananena nasi siku ya leo. Bwana apewe sifa. Mfalme wa falme, siku ya leo nimesimama mbele ya watoto wako. Hapa ni Fort Jesus. Bwana, unajua ya kwamba umetumana tuja mahali hapa sababu kuna mtu unayetafuta. Baba, yule ambaye ulitumana ndio akaweze kusikia hili neno. Baba, naomba ukaweze, my Father, kuingia ndani ya roho ya huyo mwanadamu, ukaweze kumbadilisha, na zaidi yote mapenzi ya Baba ikaweze kutimizia mahali hapa. Nami Bwana ukatumie kinywa changu Baba, utende mapenzi yako, na tunampa hayo katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Maandiko ni kitabu cha Yohana cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ni sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 na kuteremka. Inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapeana mfano, na alipokuwa anapeana mfano akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kulishimba kwa... Wacha nirudie mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa kamwe mwana tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda bio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akamwambia, baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyo mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Neno la Bwana litukuzwe. Bwana apewe sifa. Yesu akipeana mfano, sababu alikuwa anapenda kupeana mfano, alikuwa anapeana mfano kuhusu mtoto mpotevu, yule mtoto ambaye anasema la kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili, naye mtoto yule mdogo akaona amekomaa, akidhani na mawazo yake, kama vile wewe unadhani umekomaa, unadhani umekamilika, unadhani umeokoka, unadhani uko sawa sawa, unafikiria mambo iko sawa sawa, lakini sikiza haya. Yeye akawa ameambia baba yake, nigawie mali zangu niweze kufurahia mali zangu. Baba naye hakuwa na shida, yeye alikuwa ni mtajiri. Unapofanya historia pale inasema ya kwamba baba alikuwa mtajiri, basi akamgawia mali yake. Huyo kijana baada ya muda mdogo akakusanya mali yake, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Kama vile siku ya leo ambapo wewe umeokoka, wewe ambaye bado hujaokoka uko katika nchi ya mbali ambayo wengi watu wanafikiria katika kuokoka, lakini hawajakombolewa. Dhambi bado wanazitenda, kudanganya unadanganya, kutenda dhambi unatenda. Sikia huyu kijana vile alifanya. Baada ya kupokea mali zile mali aligawiwa na babake, akaanza safari, akaenda nchi ya mbali. Huko alipoenda, maandiko inasema ya kwamba alienda akatumia mali zake kwa usherati. Hata heri angetumia kwa kufanya biashara, lakini yeye alienda kuharibu yale mali kwa usherati. Vile tunavyoona hata unasikia katika runinga yako ya kwamba watu wengi wanakufa kwa dhambi, hawajakufa wakifanya kazi ya Mungu, wanakufa wakifanya dhambi. Akawa yule kijana anafanya usherati na yale mali aligaiwa na baba yake. Nawe umegaiwa mali yale uko nayo, inaweza kuwa ni afya yako, inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa ni sura yako, inaweza kuwa ni chochote kile Bwana amekupa, hicho ndicho unafanya kazi. Lakini kuliko kutenda yale, unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, unatenda dhambi, unafinya wale ambao hawana nguvu, unawafinyilia wale ambao hawajiwezi, unauza zile vitu ambazo unauza kwa bei ambayo haistahili, bei maradufu. Hata ukirudi hapa kwa Mchina, kuna wakati alikuwa anauza vitu vyake kwa bei ya chini sana, watu wakawa wamepotelea katika ile mall. Na baada ya hayo watu wakakusanyika wakasema tunapoteza biashara, Wakaenda pale wenye wanaoangalia mambo ya biashara, wakamwambia lazima utengeneze hizo ndio ukaweze kuuza na watu wengine wakaweze kuuza, maana watapoteza. Yeye akawa sasa anauza bei ya kawaida. Lakini sikiza haya, maandiko inasema ya kwamba huyu mtoto mpotevu alipoenda nchi ya mbali, alienda kutenda dhambi kwa usherati. Leo nimetumwa katika huu mji wa Ruiru ya kwamba nikakwambia miezi mbili kama iliyopita anga ikafunguka na yule mtu akatokelezea mbali kule kuko kwa angani, akasema kwa Kiingereza, I am the right. Akasema he is the right, he is coming back, you prepare the way. Bwana apewe sifa ya kwamba yeye ndiye nuru, anarudi, tutengeneze njia zetu. Ambapo kuanzia pale nikawa na mzigo wa kutembea, kila mji itakuwa natembea kama vile nimetembea mahali hapa, na nikakwambia inaweza kuwa sitarudi hapa mahali tena, sababu kila wakati nakuwa na wakati wake, na mpango wa Mungu ndio unakamilika wakati wowote. Huyo mtoto mpotevu akawa ameenda nchi ya mbali, akawa ameenda ndio kaenda kujivinjari na zile mali alikuwa amepata kutoka kwa baba yake, akidhani huko anaenda huko ndiko ataanza kuishi maisha mazuri, akawa huko ndiko anaenda kupotea. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kufika pale akamaliza vyote. Kama vile unapata mtu alikuwa mtajiri, umaskini unamuingia sababu ametumia na njia mbaya. Mungu amekupa hiyo afya uitumie vizuri, akakupa uwe mke ama mwanamke ama watoto, ukaweze kuwaelekeza vizuri kwa njia ile inafaa, njia ya kuelekeza katika uzima. Lakini kuliko hayo, unapata mtu ako na watoto, yeye anawapeleka katika ulevi, anawaingiza katika kufanya biashara za ulevi, anawaelekeza katika kufanya njia ambazo hazimpendezi Mungu. Hapo unaanza kuwa kinyume na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba katika Warumi 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Nimekuja kuambia ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Akasema tutengeneze njia zetu ndio akaweze kupata nafasi, sababu anarudi. Maandiko inasema ya kwamba mwisho wa dunia maasi yataongezeka, kutakuwa na maasi hata kuwa sio kitu. Watu wanauana kama kuku, hawaoni kama ni kitu. Ni heri uwe mwanadamu ndio ukaweza kupata hiyo gari, ukapata zile peni zake, ukapata ile shamba yake, ndio ukaweza kufurahia. Lakini unasahau kuna mwisho wa safari, kama vile natembea alafu nafika hapo naanza kurudi. Hakuna mtu ataishi miaka milele. Sisi wote wenye tuko hai siku ya leo, baada ya miaka 120 hautakuwa hapa, utakuwa umeondoka. Swali ni je, utaenda wapi? Huyu mwana mpotevu akawa mahali pale, akaenda kutafuta mahali, akakutana na mwenyeji mmoja wa ile nchi, akaungana na yeye, akapewa kazi ya kulisha nguruwe, nawe akawa kona njaa hadi cha kukula hana. Na maandiko hapo chini inasemaje? Ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa na shughuli na yeye. Yale maisha unaishi, unafikiria ndugu yako atakusaidia, unafikiria dada yako atakusaidia, unafikiria mama yako atakusaidia, ama unafikiria viongozi watakusaidia, lakini kuna mahali wanasemanga hapo hatuwezi. Wacha nikupatie mfano mzuri. Wakati mwanadamu anaishi, anafikaga mahali anakufa. Baada ya kuondoka pale, tunaweza mpeleka bali ni kwa kaburi, na mchungaji akishaduga msalaba, maneno yake inaishia hapo, na tunasema kazi yetu tumemaliza. Naye uko mbele anaenda kukutana na mshahara ambaye alikuwa anafanyia akiwa hapa duniani. Huyu mtoto mpotevu baada ya muda mrefu akawa anakula makopo, anakula chakula cha nguruwe, lakini alikuwa na thamani sababu alisumbuka sana. Maandiko inasema akarejewa na fahamu zake. Aliporejewa na fahamu zake, sababu wengi wamepotewa na fahamu, unafanya vile unataka, unaingia kanisani na unaenda unafanya ibada zako, lakini baada ya kuondoka mlango wa kanisani unarudia zile dhambi, unarudia kufanya usherati na unaona uko sawa sawa, lakini nimekuja kukwambia kwamba hauko sawa sawa. Na ndiposa Yesu ametumana mahali hapa, sababu anakutafuta. Sikia vile inasema, baada ya muda fahamu zikarudia mtoto mpotevu, na akaanza kujiuliza, je, kwa baba yangu hakuna wafanyakazi ambao wanakula, ambao wanakunywa, ambao wanafurahia, ili mimi hapa nateseka? Akawa anajiuliza maswali, je, Akaangalia akaona, kwa hakika nimetenda dhambi kwa baba yangu na pia hata mbingu nimeikosea. Jambo mzuri hapa tunaona mtu ambaye anarudi kwa fahamu zake. Leo nanenewa ya kwamba urudishe fahamu zako, ya kwamba Bwana Yesu anakuita, anasema utengeneze njia zako, uachane na dhambi zako, urudie Bwana Yesu, sababu anarudi. Yesu hayuko karibu kurudi. Inaweza kuwa labda hauelewi, lakini nakuombea Roho wa Bwana ukaweze kuelewa. Wale walipokuwa wanasulubisha Yesu hawakuwa wanajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini baada ya kukata roho, giza ikaingia, watu walikimbilia kwa manyumba zao, sababu waligundua giza huwa haingii mchana, lakini imeingia mchana. Wakawa wamefahamu ya kwamba enyewe tumesulubisha mwana wa Mungu. Inaweza kuwa uko mahali hapa, lakini haujarudia kwa fahamu zako, na kuombea neema ya Bwana ya kwamba Roho wa Bwana akusaidie kurudisha fahamu zako, ukaelewa ya kwamba kuna kuokoka na kuna kukombolewa, kuna kuacha dhambi, kuna kuacha kuvaa mavazi vile unataka. Sababu angalia na usikize haya. Maandiko inasema anayetazama mwanamke na kufikiria kulala na yeye ameshazini. Sasa nikuulize ya kwamba wewe ambaye unavaa mavazi ambayo haitukuzi Mungu, mavazi ambayo inaonyeshana mwili wako, mavazi ambayo inasababisha mwanaume anakondoa macho, sababu nao wanaume wameharibika. Wanaume wakiona skati wanaifuata na wanataka kulala na yule mwanadamu. Naye maandiko inasema anayetazama mwanadamu na kutamani kulala na yeye ameshazini. Sasa nikuulize wewe, ni wangapi umeangusha? Ni wangapi ambao wameunganika na wewe sababu ya yale mavazi unavaa? Sikuwa mahali pale, ni Roho amenisaidia niweze kuingia mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba akarudia fahamu zake na akasema, sasa nitakata kauli na nitarudi kwa baba yangu. Tunaona mtoto mpotevu anaanza safari ya kurudi kwa baba yake na anajiuliza, hii yote nilifanya nikakosea baba yangu na hata nikakosea mbingu. Baba nisaidie ninapofika mahali pale. Hata wakati mtu amechoka, huwa anaanza safari, anaanza kutembea akitamani afike nyumbani ndio aweze kupumzika, na anapofika pale anaoga, anapumzika. Nawe unaambiwa ya kwamba huyo mtoto mpotevu akaanza safari na akakawa anaelekea nyumbani. Maandiko inasema, sikiza haya, baba yake akamtazama akiwa mbali, akaona kijana yake anarudi, akawa na furaha, akaanza safari na akakimbia, akamkumbatia yule mwanawe na akamwambia, karibu mwanangu, ulikuwa umepotea lakini karibu. Baba akampeleka hadi nyumbani, akawaambia wafanyakazi, akawaambia wale watumwa wake, tafuteni lile vazi nzuri, mlete tumvalishe, na hata mumvalishe pete, mumvalishe viatu, akuwe msafi. Na tena ndama ichinjwe, yule amenona achinjiwe ya kule, ndio ajue ya kwamba amerudi nyumbani. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba baada ya hayo, Yesu akipeana mfano, ikawa wewe uko mahali hapa, mimi sijakuja kuharibu wakati wako, sijakuja kukaa sana mahali hapa, sababu hata Yesu akipeana mifano hakuwa anapeana mfano mrefu ndio waweze kuelewa, lakini kuna yale maneno alikuwa anatumia ndio wale wanadamu waweze kuelewa, wakaweze kubadilisha njia zao, wakaweze kukaa katika mapenzi ya Bwana. Akasema ya kwamba baba alipomuona akiwa mbali, akamkimbilia, akamkumbata, akamkumbatia na akamkaribisha nyumbani. Alikuwa amepotea. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa amepotea lakini amerudi. Alikuwa amekufa lakini amefufuka. Sijui kama unafahamu ya kwamba kuna wanadamu ambao tunaona wako hai, lakini wao wanatembea wakiwa wamekufa ndani yao. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka 15 hapo mstari wa 4 ukiteremka, inasema kulikuwa na mtu mmoja. Inasema ya kwamba mtu akiwa na shilingi 100 na shilingi moja ikapotea, si ataacha shilingi zile 99 aende kutafuta ile shilingi moja, na akipata shilingi moja anafurahia sana. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anatumana mahali hapa, ambapo anatafuta mtu mmoja amepotea, na ndiposa unanenewa mahali hapa siku ya leo, sababu umepotea njia, haujui ya kwamba dunia inaelekea kuisha, ya kwamba mwana wa Adamu anarudi.
Anakuja kunyakua kanisa na hataki upotee, sababu katika ufalme kuna watu walikuwa wa ufalme wakaondoka, na hao ndio wanatafutwa waweze kurudi kwa ufalme. Na inaweza kuwa uko mahali hapa, wewe ulikuwa wa ufalme ukaondoka, ukarudia dhambi, ukarudia kutenda yale mambo ambayo haitukuzi Mungu. Sikiza haya. Yule baba akafurahi sana sababu ya kuona mwanawe. Ikasema ya kwamba unapoteremka hiyo Luka Mtakatifu 10 sura ya 15 mstari wa 4 kuteremka hapo ukielekea 9, inasema ya kwamba vivyo hivyo ndivyo mtu mmoja ambaye anatubu dhambi, kuna kuwaga na sherehe mbinguni ya malaika. Sababu mtu mmoja ametubu dhambi na amerudia ule ufalme, kuna kuwa na furaha. Nimekuja hapa sababu kuna mtu anatafutwa. Wewe unayesikia hii sauti, kuna Mungu ambaye anakujua na ndiposa ametumana mahali hapa ukaweze kuondoka katika maisha ya dhambi. Wacha kufanya dhambi, wacha kufanya dhambi, sababu yeye ndiye anaangalia moyo wa mwanadamu. Sisi hatuna kipimo ya kuangalia yale unatenda, lakini yale unatenda kuna mtu ambaye huwa anaangalia, ambaye ni Mungu. Mungu ako na uwezo wa kuangalia, na kila mwanadamu aliye hai kuna malaika ambaye anachukua rekodi yako, na hiyo rekodi inaandikwa, sababu ndio utahukumiwa nayo. Yale matendo ambayo unatenda, hayo ndio utahukumiwa nayo. Huyu mtoto akawa amerudi nyumbani, akaleta furaha ile nyumbani, na wale hata wafanyakazi wote wakapata nafasi ya kufurahia, sababu hata wao walikula ile nyama ilikuwa imechinjwa. Maandiko inasema, nikielekea kumaliza, katika kitabu cha Yohana ni 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele. Hapa nimekuja kukuletea hiyo habari mzuri ya kwamba ukiamini neno la Mungu, ukiamini Yesu Kristo, atakupa uzima wa milele. Utaondoka katika njia pana ukaingia katika njia nyembamba ambayo inaelekeza mwanadamu katika uzima wa milele. Na hiyo njia haina watu wengi, usidanganywe. Hiyo njia iko na watu wachache, sababu hata kanisani tunasema tumeokoka, lakini huyo mwenye anasema ameokoka, matendo yale ya mtu wa dunia hakuna tofauti, na ndiposa unanenewa. Kwa maana jinsi hii Mungu akatoa mwana wake wa pekee ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Usipotee wewe unayesikia hii habari, usipotee wewe uko ndani ya kanisa na unaishi kwa dhambi. Usipotee wewe ambaye unasahau ya kwamba kuna uzima na kuna jehanamu. Naomba uondoke karibu na barabara, sitaki ugongwe na gari. Watoto ondokeni barabarani. Akasema sababu ya upendo Yesu, sababu ya Baba, kwa sababu ya upendo akatoa mwana wake wa pekee, sababu yako wewe mwenyewe. Na nikakwambia maandiko inasema katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 10 inasema hivi ya kwamba asiyezaliwa mara ya pili hawezi akaona uzima wa milele, hawezi akapokea ule ufalme. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka, kukiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu umeniokoa, Yesu umenibadilisha, na kuanzia siku ya leo nitafuata hatua yako, nitakuwa mtiifu. Sababu maandiko inasema tumekuwa watu ambao hawatii neno la Mungu. Hauwezi kuwa na mke kwa nyumba ama mzee ambaye ako kwa hiyo nyumba yako na hamuheshimiani. Hakuna heshima kwa hiyo nyumba. Hiyo boma itaanguka upende usipende. Nawe kama huna uhusiano wako na Baba, kama hauna heshima, kama hautii sheria zake, basi uhusiano wako unaanguka. Na wengi ambao wananenewa siku ya leo, uhusiano wenu na Baba yetu umeshaanguka. Hata mimi mwenye nakunenea, mimi sijakamilika, bado natafuta uzima, natafuta ufalme kama wewe, sababu sisi wote tumepungukiwa. Kitabu kitaruka, kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema ya kwamba sisi wote tumepungukiwa sababu ya dhambi. Tumepungukiwa na utukufu wa Bwana sababu ya dhambi.
Dhambi ndio inasababisha ukose kuona Mungu kwa maisha yako, ukose kuona Mungu kwa biashara yako, ukose kuona Mungu katika maisha yako. Kwa nini? Sababu ya dhambi. Na ukumbuke vile nimekuambia, kwa maana jinsi hii Mungu akatoa mwana wake wa pekee ili ukaweze kuokolewa, ukaweze kukutana na Mungu wako na maisha yako yakabadilike. Sasa sikiza, hapa ndipo mwisho wa hadithi zangu, ndio nikaweze kumaliza. Inaweza kuwa wewe mwanaume uko hapa, ama wewe mwanamke, ama wewe kijana. Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anarudi, hajabakisha mbali. Nimetumwa kwako kama mtumishi wa Bwana, nikuje nikwambie utengeneze njia zako, sababu Bwana Yesu anarudi na anataka kukuokoa. Kama uko mahali pale, nimemaliza. Kama uko mahali pale na ungependa kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ujue ya kwamba wanadamu wanaweza kukudanganya. Yule mbaya huwa anadanganya mwanadamu, anamwambia sio leo, ni kesho. Kesho kesho haujui utakuwaje. Kumbuka hata hii siku tulikuwa tunarukisha mwaka, kuna watu walikuwa wameenda kujivinjari, lakini tulipokuwa tunaingia tarehe 1 hawakuwa ndio mwaka, walikuwa wameondoka. Huu mwaka wa 23, 26, Bwana anataka kufanya mambo mapya na taifa la Kenya, na anataka kufanya mambo mapya na wewe unayesikiza, wewe mwenye utabadilika na kupokea Yesu Kristo. Kama uko mahali hapa na ungependa kuokoka, ungependa kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako, ajenge maisha yako, aweze kukutengeneza, basi hii nafasi nakupa wewe mahali hapa, ukaweze kukuja mahali hapa, niweze kuomba na wewe, maisha yako yakabadilike. Na wakati Yesu Kristo atakuwa anarudi, utanyakuliwa pamoja na wale watakatifu ambao watakuwa wamejiandaa, sababu Bwana Yesu anarudi. Wewe mzee, wewe kijana, wewe mama ambao uko mahali hapa, basi ninakupa huu wakati ukaweze kuja hapa mbele na tuweze kuomba pamoja. Najua kwa hakika Bwana Yesu atatenda mambo mazuri. Karibu sana wewe uko mahali hapa na kukojea ndio niweze nikakufanyisha toba, Bwana Yesu aingie ndani ya maishani mwako. Nakupa sekunde 30 uje na tuombe pamoja. Karibu sana. Basi kama hakuna, wewe mwenye uko mahali hapa, najua kakipigwa, wewe ndiye unajua kama unaweza enda ama hauwezi ukaenda, wewe ndiye unajua. Lakini zaidi ya yote, wewe mwenye unasema umeokoka, wachana na dhambi, wacha uongo, fanya yale yanakufaa na ufuate vile neno la Bwana linasema, sio vile mchungaji anakuambia, sababu wachungaji wengine wako pale sababu wako kazi, lakini fuata vile neno linavyosema. Ukifuata neno hautapotea, sababu maandiko inasema mwanadamu ataishi kwa neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Fuata lile neno, wacha dhambi, badilika, na ukifanya hayo basi najua kwa hakika Mungu ataongezeka katika maishani mwako. Mimi nimefanya yale Mungu alikuwa amenituma nifanye hapa, na siku ya leo hautasema haukusikia hii sauti. Na kama unaweza penda kuokoka, labda umesikia uoga sababu ya wanadamu, kuna mchungaji mahali hapa, ama unaweza kuja kwangu na uniambie unataka kuokoka na nitakuombea. Ama kama hautaki mahali hapa, uende Jumapili inayokuja, enda kwa mchungaji wako, mwambie nimekata kauli ya kuokoka, na hapo mchungaji atakuombea na utarudi katika ufalme. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana sababu ya kupokea neno la Bwana na kulisikiza. Na zaidi ya yote najua kwamba Yesu Kristo wakati atakapokuwa anarudi, tutanyakuliwa pamoja na tutaweza kuimba wimbo wa furaha, na Yesu atuambie karibuni sana, sababu mmeshindana vita na mmekamilisha vizuri. Na hebu niombe ndio nikamalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nasema ni asante sababu nimenena mapenzi yako, nimenena kile ulikuwa umeweka ndani yangu, ya kwamba my Father, tukaweze kurudi katika njia zako, ya kwamba tumepotea katika njia zako, lakini siku ya leo ukatuambia turudi katika njia zako. Ndio Bwana, wakati Yesu Kristo utakuwa unarudi, ukaweze kutenda mapenzi yako kwa kutupatia uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Naomba hili neno lako Bwana, maana maandiko inasema ya kwamba neno lako ni mbegu ambalo likipandwa ndani ya wanadamu linaweza kumea na linazaa mara 30, 60 na mara 100. Naomba neno lako likaweze kuzaa ndani ya maisha ya watoto hao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tenda mapenzi yako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Basi Bwana wa mbinguni awabariki sana, atendee makuu na muweze kushuhudia ukuu wa Bwana huu mwaka wa 26. Na ujumbe wa kumalizia, Bwana anasema ya kwamba tukaweze kutii wale ambao wako katika uongozi, sababu hao wamewekwa katika uongozi na Bwana, ili wakaweze kutenda yale ambayo yanafaa. Bwana Mungu awabariki sana, na Mungu akipenda tutakutana siku ingine. Mimi aliyekuwa amesimama hapa naitwa Mwinjilisti Joseph BW, na injili ya Bwana itaendelea. Shalom, shalom.